Wanalilia haki baada ya mwanao wa kike ambaye ni mzazi wa mtoto mmoja kuuawa na mpenziwe wa awali katika hali inayoaminika kutokana na mzozo wa kinyumbani. Eric Matika na taarifa hiyo.
Ni kisa cha kusikitisha katika eneo la Mwala, kaunti ya Machakos, ambapo mwenda zake Eunice Syokau aliuawa baada ya mzozo kuhusu umiliki wa watoto baada ya kutengana na mpenziwe wa awali.
Mwanaume ambaye alikuwa amezaa naye na alikuwa amefuata mtoto mwenye alikuwa amezaa naye, walikuwa pamoja, wakaachana. Eunice akaanza biashara Masii. Langu naomba serikali, DCI na wahusika wote wanaweza fuatilia haki ya mtoto wangu ipatikane.
Viongozi katika eneo hilo wakiongozwa na naibu gavana wa kaunti hiyo Francis Mwangangi wamekashifu vikali kisa hicho, wakilitaka bunge la kitaifa kuangazia upya sheria zinazohusiana na dhuluma za jinsia na mizozo ya kinyumbani kuhakikisha kila mmoja amelindwa vilivyo, kwani kisa hiki sio cha kwanza katika eneo hilo.
Leo tuko hapa Vyulia, tumeona msichana wetu, a very promising young lady, ameuliwa na mwenzake. So tunataka hizo parliament it tighten those laws, na niseme ya kwamba tuchukue jukumu kama wazazi na ama kanisa ama shule, tukuwe na ile guidance and counseling, ndio tuweze kuongea na wanarika wetu, tuweze kuongea na wanafunzi na watoto wetu, ndio waweze kuelewa jinsi ya kuishi na wakati kuna mashida wataenda kufanya nini.
Aidha, wametoa wito kwa bunge la kitaifa kuangalia upya sheria ya kulinda watoto na umiliki wao katika jamii, wakiitaka serikali kuhakikisha familia ya mwenda zake imepata haki kwa mauaji ya mwanao na kuwe na njia mwafaka ya kuhakikisha kuwa visa kama hivi vinazuiwa katika jamii. Eric Matika, TV47.
Na mtazamaji, tuzidi.